Niliwahi kusema Young Africans imesajili washambuliaji wakati halisi, sio wa level ya Afrika kwenye kushindana. Ni washambuliaji ambao wanacheza staili hii mmoja, wakikutana na timu ambayo iko very compact, inajua hapa nini cha kufanya, time money man marking. Share hawawezi kuscore. Hawawezi kuscore. Labda timu za kawaida za mwanzo mwanzo hizi. Lakini kukutana na watu kweli, watu kweli, watu kweli haiwezi. Bado ni washambuliaji wa kawaida kabisa kabisa, wa kawaida kabisa. Na nakuthibitishia mpaka dakika hii kwenye misimu yote mitatu ambayo Young Africans imechukua ubingwa, mpaka dakika hii haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele.
Mwamba.
Sio Simba, sio Yanga, haijapata mpaka dakika hii ninapokuambia, misimu mitatu hii. Naomba nieleweke, misimu mitatu hii bado Simba Yanga haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele, sijamuona.
Ikatokea Fiston Kalala Mayele akarudi Simba au akarudi Young Africans, vipi unaiona itakuwa miongoni mwa timu itakayokuwa na safu bora ya ushambuliaji?
Kwanza naona kabisa ni ngumu kwa Fiston Kalala Mayele kuweza kurejea tena nchini kama mshambuliaji ameweza kufanikiwa kuscore goli jumla assist pamoja na magoli 22 kwenye ligi ya kwanza barani Afrika, arudi tena hapa ni ngumu. Yaani hilo ni ngumu kabisa, haiwezekani. Utamlipa nini she? Kwa sababu huku wenyewe alikuja kwa mkopo. Timu zilikuwa zinachangia kwenye kumlipa. Kwani Yanga alimuuza Mayele? Yanga hajamuuza Mayele. Yanga apata pesa ya shukrani kwa kumlea kwa naye kipindi kifupi, maisha mengine yameendelea.
Tengeneza fomu yake,
Basi unaelewa vizuri. Lakini kwamba umemuuza wao hapana. Unaelewa ninachosema? Maana kuna kumchukua mtu kama yule, hujaenda kumlipa milioni 50 chini kabisa hapo. Milioni 50 kwa mwezi.
wanatoa wapi?
Ndio hapo sasa una vyanzo vya mapato. Milioni 50 unamlipa mchezaji sasa anaingiza nini? Umeona ile balaa lingine? Wale Waarabu wana hela shehe. Na Fiston Kalala Mayele kitendo cha kuperform kwenye ligi ya Egypt sio kazi ndogo. Peleka kina Dube, peleka kina Baleke, peleka kina Ateba. So amerudi amekuja huku na namba alikuwa hawana huku. Lakini huku kwetu anatusumbua. Maana yake nini? Quality yao ni ndogo. Shehe Mayele jambo lingine ujue. Unajua unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ni mtu mshambuliaji mwingine unajua. Hatari sana yule jamaa. Hatari sana. Hakuna mshambuliaji kama Mayele nchi. Mpaka dakika hii hakuna, sijamuona mimi.
Wanamuita nani yule beki Chamou Karaboue?
Yeah.
Unaondoka na nani?
Naondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini?
Bakari Nondo Mwamnyeto nampa heshima yake kwa kile ambacho amekifanya ndani ya Young Africans. Chamou Karaboue sijamuona bado. Ndio kwanza na mechi si 8 9 bado ni mapema sana. Lazima nimpe nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Nitakuwa zimepungukiwa. Sijaona, hajawa na current form bora Chamou Karaboue. Si ndio? Hajawa na current form bora sana hapana. Lakini kwa heshima na taadhima ninampa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani Bakari Nondo nimshushe chini, nimpe Chamou Karaboue, haiwezekani. Nitaonekana mtu ajabu. Hiyo naikataa kwa asilimia kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye eneo la Shomari Kapombe ndani ya Simba halina mtu. Halina mtu. Moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kimechangia kwa asilimia kubwa Simba kuishia robo finali ni kushindwa kupata watu sahihi kwenye eneo zima la kujilinda. Kwa maana gani? Upande wa Mohamed Hussein kumekosa challenge, upande wa Shomari Kapombe kumekosa challenge. Ninaona kabisa lazima walete watu wenye CV na class, aidha ya kuwazidi au ya kufanana, kwa sababu leo hii akicheza Kijili kila mmoja anashikilia kichwa, ndio yuko kajifunga juzi hapa. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Quality yake ni ndogo. Kapombe piki yake aliyokuwa nayo, si ndio? Kevin Kijili hawezi kuifikia hata kidogo. Na sijajua nani kampeleka Simba Sports Club, au ndo masuala ya 10%, sielewi nani kamleta. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Hakudeserve kwa Simba Sports Club.
Lakini kwa upande wa Mohamed Hussein walimsajili Valentino Nouma ambaye kwa mara ya kwanza toka ametua Tanzania mchezo wake wa Simba dhidi ya Namungo anaanza kwenye first 11, na ni mara ya kwanza Mohamed Hussein anakaa bench kusubiri Valentino Nouma. Unaona akienda kufiti kile ambacho amekuwa akifanya Mohamed Hussein.
Binafsi naona kabisa Valentine Nouma si challenge sahihi sana kwa Mohamed Hussein, na ndio maana bado kocha Fadlu ameendelea kumwamini Mohamed Hussein. Laiti kama kwa time ambayo amempa, si ndio? Maanake mpaka jana anakwenda kumfanyia sabu aingie Mohamed Hussein, kuna kitu ambacho amekiona kwa Valentine Nouma anashindwa kuofa either kiufundi au kiufundi au kimbinu, na ndio maana ikabidi amtoe aingie Mohamed Hussein. Sio kwa sababu ni nahodha, hapana.
Kuna kitu ambacho Valentine Nouma anashindwa kukiofa kwa kocha Fadlu, na ndio maana kocha Fadlu anamrejesha tena. Sawa, Mohamed Hussein. Bado nakataa, sio challenge sahihi kwa Mohamed Hussein, Valentine Nouma, hapana, ni ya kawaida sana. Ataendelea kudominate ile nafasi.
Basi bado Simba wana safari ndefu sana kwenye kutengeneza kikosi chao katika maeneo mengi.
Yeah, ni kweli, na Simba kama kweli wanahitaji ushindani wa level ya Afrika, lazima wakachukua wachezaji wenye level ya Afrika. Hawa kuwachukua sehemu ambazo hazieleweki hawa itakuja kuwa cost. Amini ninachokwambia, hata msimu huu pia imezidi sana robo finali. Imezidi sana robo finali, labda itokee neema ya Mungu. Kwa mimi ninachokiona kwa Simba hii imetokea sana robo finali na kurudi chini. Kama ilikuwa na watu ambao wenye pictures ya ua jana, umeona eneo ambalo amecheza Awesu Awesu lilionekana ni gumu sana.
Mzamiru Yasin
Alipoingia Jean Charles Ahoua, unaona kabisa hivi jamaa alikuwa anafanya nini mwa Awesu Awesu? Quality, yani kuna misingi ambayo Jean Charles Ahoua anayo, ameandaliwa kimsingi ya mipira, ameandaliwa kimpira zaidi, tofauti na Awesu Awesu ambaye mwenye kipaji ambaye hajaandaliwa kimpira
anakimbia eneo kubwa sana uwanjani.
bila mafanikio. Maana yake hilo ni pigo, hujaleta wachezaji ambao ubora wao unawiana. Na ndio maana wenzako anatoka Stephane Aziz Ki anaingia Chama, anatoka si Max Nzengeli anaingia Pacome. Maana yake nini? Ni wachezaji ambao madaraja hayajaachana. Huoni kwamba sasa uwanja unainama. Wewe mtoe Deborah Fernandez, alafu mtoe na Jean Charles Ahoua, mechi inayofuata mbeleni hapa. Yaani kocha ajichanganye. Toa Charles Ahoua, toa Deborah Fernandez, niwekea ndugu zako. Utakuja kusema AMBOKILE ulisema quality za wachezaji wa Simba haziwiani.
Mzamiru Yasin.
Yaani hawafanani kiubora. Hilo ni pigo.
Kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba bilioni 7 imefeli, Mo inabidi aongeze bilioni 7 nyingine ili aweze kutengeneza kikosi imara cha Simba.
Kwanza Simba hakuna usajili wa bilioni 7. Hilo mimi siliamini. Hakuna usajili wa bilioni 7 Simba Sports Club. Labda waniambie mikataba ambayo imevunjwa na makocha wengine ambao wameondoka hapa na pale na kurudisha pesa za wachezaji ambao wamevunja mikataba. Ukijumuisha pengine pamoja na madendo bilioni 7. Usajili bilioni 7 ndio ule, sio kweli. Bilioni 7 sio kweli. Yaani nakuthibitishia kwenye bilioni 1 leta wachezaji watatu wa milioni 300 300, nitajie Simba nani? Na kama hapo manake amepigwa.
Debora Fernandez, Leonel Ateba,
Hakuna, sio milioni 300. Hakuna, hakuna, hakuna.
Jean Charles Ahoua,
Labda kama wamepigwa tena hawa, hakuna. She, nakuthibitishia mawakala safari hii wanajua Simba imefika robo finali mara 5. Si ndio? Wanajua ikihitaji mchezaji wa level ya Afrika wanaongeza dau, kwa sababu wanajua hii timu imefika robo finali mara 5 ina mzigo. Unaelewa vizuri? Na ndio maana Simba jana kuchukua mchezaji ambaye amesha robo finali, nitajie nani? Nitajie mchezaji ambaye ametoka robo finali Simba amemsajili msimu huu. Nitajie. Hakuna. Maana yake angalia hata issue ya Max, issue ya nani, ya Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anatoka kule free agent tu. Lakini migogoro yao ndani pale ya kubageni na budget. Si ndio? Amechelewa mpaka dirisha limefungwa. Maana yake nini? Hapo kuna kitu inabidi viongozi wa Simba wajitathmini katika eneo hilo. Unaelewa ninachosema? Lazima wajitathmini katika eneo hilo. Hakuna mchezaji milioni 400 Simba pale. Let's say tuseme kwenye bilioni 1 Simba imeleta wachezaji wa milioni 400 400. Yaani milioni 800 mashine kutoka robo finali. Nitajie hapa. Hakuna, imebaki milioni 200, nitajie. Hakuna, hakuna usajili bilioni 7. Ila lazima watuambie tu kwamba jamani, kutokana na kuachana na wachezaji wengi, si ndio? Wakina Saido wale, sio wameachwa wale na wengine, si ndio? Wakina Sadio Kanouté na wengine, wakina Fred Michael Kouablan, wakina Pa Omar Jobe wamevunja mikataba, ukijumuisha ndio bilioni 7 pamoja na kambi na hosteli.
lakini sio za kusajili.
Lakini uniambia bilioni 7 usajili wa Simba, huo ni uongo, siungi mkono hoja hata kidogo. Hata kidogo, sio bilioni 7. Wewe bilioni 7 unaichezea? Bilioni 7 ndio usajili ule? Sio kweli. Sio kweli. Wale 150 150 wale. 150 imezidi 200 kidogo umemaliza. Hivyo ukamchukua mchezaji wa milioni 250, milioni 300 ambaye hajafika robo finali, wa nini? Anakuja kukupa nini? Haiwezekani. Mimi siamini katika hilo. Vinginevyo walete risiti tuone. Walete risiti. Wewe sema wewe nani wakuletee kama nani? Lakini ukweli ndio huo. Hakuna mchezaji, hakuna bilioni 7 pale. Ila majumuisho yote bilioni 7 ukiniambia kweli kwa bajeti ya Simba, wala sipingi. Kwa bajeti ya Simba na majukumu yote ukiniambia bilioni 7 wala sipingi. Usajili bilioni 7, we nani kakwambia? Sio kweli.
Chuma cha Mjerumani tumalize. Dube leo amepata nafasi kabisa ya kuanza kurejesha labda confidence ya kufunga, akapoteza.
Ya, ukiangalia bado ni kilio kile kile. Mwendelezo wa kukosa nafasi ndani ya kikosi Young Africans hasa kwa washambuliaji halisi bado ni pigo. Niliwahi kusema Young Africans imesajili washambuliaji wakati halisi, sio wa level ya Afrika kwenye kushindana. Ni washambuliaji ambao wanacheza staili hii mmoja, wakikutana na timu ambayo iko very compact, inajua hapa nini cha kufanya, time money man marking. Share hawawezi kuscore. Hawawezi kuscore. Labda timu za kawaida za mwanzo mwanzo hizi. Lakini kukutana na watu kweli, watu kweli, watu kweli haiwezi. Bado ni washambuliaji wa kawaida kabisa kabisa, wa kawaida kabisa. Na nakuthibitishia mpaka dakika hii kwenye misimu yote mitatu ambayo Young Africans imechukua ubingwa, mpaka dakika hii haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele.
Mwamba.
Sio Simba, sio Yanga, haijapata mpaka dakika hii ninapokuambia, misimu mitatu hii. Naomba nieleweke, misimu mitatu hii bado Simba, Yanga haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele, sijamuona.
Ikatokea Fiston Kalala Mayele akarudi Simba au akarudi Young Africans, vipi unaiona itakuwa miongoni mwa timu itakayokuwa na safu bora ya ushambuliaji?
Kwanza naona kabisa ni ngumu kwa Fiston Kalala Mayele kuweza kurejea tena nchini kama mshambuliaji ameweza kufanikiwa kuscore goli jumla, assist pamoja na magoli 22 kwenye ligi ya kwanza barani Afrika, arudi tena hapa ni ngumu. Yaani hilo ni ngumu kabisa, haiwezekani. Utamlipa nini she? Kwa sababu huku wenyewe alikuja kwa mkopo. Timu zilikuwa zinachangia kwenye kumlipa. Kwani Yanga alimuuza Mayele? Yanga hajamuuza Mayele. Yanga apata pesa ya shukrani kwa kumlea, kwa naye kipindi kifupi, maisha mengine yameendelea.
Tengeneza fomu yake,
Basi unaelewa vizuri. Lakini kwamba amemuuza wao hapana. Unaelewa ninachosema? Maana kuna kumchukua mtu kama yule, hujaenda kumlipa milioni 50 chini kabisa hapo. Milioni 50 kwa mwezi.
wanatoa wapi?
Ndio hapo sasa una vyanzo vya mapato. Milioni 50 unamlipa mchezaji sasa anaingiza nini? Umeona hilo balaa lingine? Wale Waarabu wana hela shehe. Na Fiston Kalala Mayele kitendo cha kuperform kwenye ligi ya Egypt sio kazi ndogo. Peleka kina Dube, peleka kina Baleke, peleka kina Ateba. So amerudi amekuja huku na namba alikuwa hawana huku. Lakini huku kwetu anatusumbua. Maana yake nini? Quality yao ni ndogo. Shehe Mayele jambo lingine ujue. Unajua unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ni mtu mshambuliaji mwingine unajua. Hatari sana yule jamaa. Hatari sana. Hakuna mshambuliaji kama Mayele nchi.